Mambo vipi kwanza?
Tuko salama, sambamba zaidi.
Tuko salama, tumefurahi. Tuko shwari.
Okay, tumependa show yenu. Show ilikuwa kubwa sana, kulikuwa kuna crowd ambao watu walikuwa wanafurahia sana. Ni kitu gani kima motivate mpaka mmepiga show kubwa kiasi hiki?
Motivation tu ni mafans tu na muziki, yani ni kushirikiana ile tu, yani tumekuwa na so much love in Tanzania na hatujakuwa tukikuja sana. So motivation iko kwa sababu yani mafans wamekuwa wakingojea sana. Yeah, so yeah.
Kabla mjafanya show, kwa nini mliamua kumchagua Hamisa Mobetto ndo awe ana host show yenu?
Hatukumchagua, ni promoter alichagua.
Si hatukumchagua.
Ndio. Lakini nilifurahi kumwona Hamisa.
Lakini
Hamisa anaweza.
amejaa.
Mashabiki zenu walitarajia
Ni vile tu kwa heshima ya Diamond. Lakini Hamisa heshima ya Chibu, kwa heshima ya Simba.
Heshima ya Chibu. Heshima ya Chibu, mshikaji wetu sana Chibu.
Lakini Hamisa, Hamisa mrembo. Anaweza.
Anyway, angalia huyu jamaa.
Mashabiki wa Sauti Sol walitarajia kuona mkiimba pamoja na Alikiba ambaye alikuwepo lakini hajaperform pamoja na nyie. Hii ni kwa nini?
Nani huyo?
Alikiba kwenye wimbo wenu.
Hata honestly, lakini hatukumwalika. So usimwekelee Kiba, na Kiba ni rafiki yetu. Hatukujua ako free leo, unajua maana yake wasanii weekend wanga wako busy sana. So unaweza kuwa umefikiria Kiba ako free lakini hayuko free.
Mliangalia vigezo gani kufanya selection za wasanii ambao wali perform siku ya leo? Walikuwepo,
Hatukufanya selection sisi.
Hii ni show tuliitiwa tu.
Kila kitu ilipangwa na promoter. Sisi tulipiga tu simu.
Hii promoter hii show promoter alitupigia simu tukakuja show. Hatukujua mpangilio, hatukujua nini. So
mnaahidi nini washabiki wa Tanzania tena siku mkirudi tena?
kweli tu yani kwa kweli tuko na collab zinakuja. Tumefanya collab na Watanzania. Ninge mention mmoja mtu kama Nandi. Nandi tumefanya ngoma naye, kuna Harmonize, kuna Mbosso. So ngoma zinakuja, tutaachilia achilia, lakini pia album yetu tumefanya album mpya na tutakuja kuzindua mwaka ujao ukianza.
February, yeah.
Mwaka ujao ukianza February hapo. So mafans wetu wa Tanzania asanteni sana. Tunakuja na album mpya na collab na Watanzania.
Alafu yani nikiongezea, yani huko nyumbani tumezindua record label inaitwa Soul Generation. Na iko na vijana ambao wanachipuka na warembo ambao wanachipuka. Kwa hivyo yani jinsi sisi tulivyowasupport Tanzania, Kenya mnakubalika. Tunaomba pia nyinyi mtukubali huku Tanzania, na Kiswahili chetu kibaya mtukubali hivyo hivyo.
Tuzidi tu.
Tuzidi.
Poa poa, sawa. Tanzania oye!
Yaani Tanzania ni heshima kubwa sana watu wa kaliba yenu kuja kuona vijana wa mtaa sisi. Tunashukuru sana. Yaani hata sijui nije huko. Msinikasirishe.